Welcome to Jessy Junction. I'm your host MC Jessy. This is another wonderful edition. Najua mnashangaa sana niko wapi and the reason why nawaangalilia hapa. Guess what? Niko jikoni, not because of me, it's because of you guys. Nyinyi ndio mmefanya mwanaume mzima kama mimi akajipata jikoni. Because mmekuwa mkiniambia pati, oh, sijui Jessy haupikii maguest wako, hauwakaribishi, sijui the only thing unawapatia ni maji, maji, oh, hata sijui hiyo maji si baridi, sijui ati oh, hata hizo glass unawapea nazo sijui zinakaaje. Now listen, nimeamua leo kwa maguest wangu, wacha niwapikie. Ati oh, MC Jessy, ati the only person ati mwenye uliletea kitu ya kukula ni Maureen Waititu, au maguest wengine unawapea tu maji. He, ni sawa basi. I'm here today, niko kwa kitchen na guess what? Nimeamua nitayarishie my guest something to eat today. Hata kama mnaniambia ati MC Jessy we ni mama, umeanza kukuwa na umama unaingia jikoni, ni sawa. Even men can cook. And tonight I want to show you for sure that even as men, we can do this. It's not only done when people are trying to be romantic. No, it can be done. Any man can go into the kitchen and cook whenever they feel like. The only thing sitafanya, sitafunga leso. No. Uh-uh. Nitapika hivi. Kwani si unaweza slay hata ukiwa kwa kitchen. So tonight, I'm going to make for you, I'm going to make actually for my guest something so good. Our guest tonight is Captain Ronald Karauri, the CEO SportPesa. Hata mi nataka kusikia SportPesa kama inarudi. Hey, but before then, I wanted to say thank you to some of you wenye wamekuwa wakifuata MC, wakifuata Jessy Junction, wananiambia MC Jessy, tunapenda show sana. I can see guys from Bahrain, Bahrain, Bahrain. Thank you so much for tuning in. Dubai, Qatar, Lebanon. What? Poleni by the way, lakini I see you guys are commenting on the show tonight. And of course, Iraq. Hey, unafanya nini Iraq? And United Kingdom, I can see all of you. United States of America, United States of America, Dallas, Texas. I see Houston, Atlanta, Georgia. I see you, mafans wangu wote wa State Seattle. I see all of you. And Australia, I can see Australia wako huko wote, and South Africa wote wote. And of course, nyinyi mafans wangu wote wa hapa Kenya, thank you for tuning in to Jessy Junction. Thank you for subscribing. Kama una watch na hauja subscribe, my friend, click that button, subscribe, alafu tuendelee. Now, my guest tonight, Captain Ronald Karauri. Unajua nilishangaa mtu kama huyu nitampikia nini? Nikaangalia nikaona amekuwa captain wa ndege, ni mtu kwanza wa SportPesa. So tonight I am going to make sunny side up. Wale hawajui, hiyo ni mayai jicho, ile yenye ukitoa unagonga hyang, kamacho kanabaki hapo juu, ndio hiyo. And then kwa sababu huyu ni jamaa ametravel, I want to try and make something extra for him. So tonight on the show here for Ronald Karauri, I have some Mexican bananas. These ones are from Mexico. And of course I have Peruvian limes, and I have tomatoes from Egypt. These ones are directly from Cairo. As you can see, hata zimekuja zikiwa kwa fridge. That's why zinakaa unyevunyevu kidogo. So I'm going to make for now, of course niko na mayai yangu hapa, mayai zito sana. I have of course salt to taste. Matunda tutaongea yake baadaye. So what I begin with first of all, yes, kabla nigonge mayai, wacha nikuwe naekelea moto. So huku yes, unapimia tu, unapimia kamoto kidogo. Hii ni maneno yenye tunafanyanga yeah. Hey. Wacha hiyo ikuwe ina warm kama niko pande hii nawatengenezea mayai. So mimi kutoka nikiwa Meru, by the way, this eggs sijanunua kwa kabaki ya dapa. Saa hii ndio unaforcingi kuku zitage mayai, unaziambia come on, taga, alafu basi. So nitaweka kachumvi kidogo, salt to taste, alafu as I get my I wasn't supposed to do this. Nimesema napika mayai macho. Anyway, I'll know what to do. Nitaipata tu macho. So what I'll do, hiyo ikitengenezewa hapo, so I'll take my tomato.
Nitoe hii ya kwanza. Alafu unazi slice into small sizes. By the way, hii kisu inahitaji inorero. Hizi ni zile design tunafanyanga Meru, eh? Eh? Unajua Meru visu ni kama nini? Meru ni visu ni kama simu. Ni kama simu tunanoa namna hii. Meru tunatembeanga na visu by the way. You should stop making jokes about Meru na visu. Ati yo, sijui Meru, ati yo mnapenda. Kwani nini mbaya? Kwanza tuna pointingi nazo hivi. Kwanza mtu akiwa na deni yako unakuja unamwambia, "Hey, baba, hebu nikuulize ile pesa yangu unanilipa lini?" My goodness, this is a secret. Unalipwa hiyo hiyo siku. Yeah. Yeah, unaona design ya Kimeru ina work. So these ones I'm preparing, design nilionyeshwa. So these ones ni za kuwekelea. Ehe, I think hizo zimetosha hivyo. So mayai yangu vile iko hapa, I believe huko mafuta ishashika moto. Unajua lazima in everything, hata kama watu wanasemanga wanaume hatujui kupika, you need to know how to cook. I need to treat my guest vizuri. So si huku imeshika moto. Make sure you reduce it to about 10 degrees. Kwa wale wanatumia jiko kama hii. I'll come to that later. So na mandizi nayo unatengeneza. These are not normal bananas, you know? These are not the common bananas that unapatanga of hivi. These ones lazima uorder if you have special guest. You get what I mean? So ndio hizi bananas. So hizi unatengeneza. Sasa si zinafaa kusimama. Hey, zinafaa kusimama. This is what we do. And you know I'm an easy guy. Me, I'm an easy. Yes. Yes. They are coming. Fantastic. Fantastic. Yeah, this is what I meant. This is what I meant. Najua kuna wengine watauliza, "Oh Jessy, hata hukunawa mkono ukianza kupika." I did. Si hapa ni kwangu. So I already did that. All right. So we are going to do this. Nitaziweka hapa because my mayai bado inaiva. By the way, for those people who don't know that wanaume jikoni wanaweza fanya hii design. Mnacheki. Aha! There we go. So hiyo ndivyo si hufanya. But lazima utumie kamata ya mayai. You know, when you have guest, lazima ujue kwamba mayai yako isiive tu pande moja, ive side yote. Na pia ukiona mayai yako ni inakaa kama chapati, una reduce moto. Una reduce moto kabisa ndio kakuweka soft. You know, inanikumbusha once upon a time, hata si once upon a time, kwa home yetu Meru kuna kwanga na auntie yetu fulani anapenda kupika chapo. You know, huyo auntie yetu every time anakuja home ama tuko na gathering yoyote, unasikia, "Hey, MC Jessy, it's your birthday," ama ni birthday ya guka ama nani, huyo auntie tunamsikilianga huko kwa gate even before anything happens. Anafikanga, unasikia tu, si tumegather, tumeketi Meru, everybody seated ready for a party, a get together. Alafu tuko zile za haya, wewe utapika mchele, haya, wewe utapika waru. Unasikia na uko kwa gate na uko mbali unasikia negokena negokena nakogasaida, kasauti kanakamka kiongezeka, negokena negokena nekogosha, alafu auntie anatokea wameokoka, anatuambia haya, tafadhali. Yeye ndiye ule auntie wa kupika chapo, no other person. Hakuna mtu anajaribingi kupika chapo, she's the only one mwenye anakujanga chapo, unga, kila kitu iko tayari. Unasikianga tu ameingia, "Ebu Jessy, leta maji. Aha, where's the other girl? Ule mwingine ya leta unga ya please, leteni leteni." Anazikanda, tunampatianga kale kapaket kadogo.
Kale kanatoanga chapo, zinakuanga chapo ngapi? Zinakuanga kale kadogo utoa 12, ndio ile kubwa itoe 24. Sasa yeye anachukuanga kale kaunga kadogo, anakafinya na atatutolea 24 chapatis. Anakuja ngapo unasikia, haya, hebu leteni, haleluya, Mungu yuko, si ndio? Haya, anachukua na roll up sleeves, hata hajasalimia watu, unasikia tu, unamsikianga huko ndani ya nyumba akikanda unga, hizi za leo. Alafu afterwards anatumikia sasa tuchapo, anazikandanga. He, hebu ngoja kabla hii yangu ikuwe chapati. Yes. Ha. My guests are going to love this, let me tell you. I need to get ready for it. Nitamsavia kwa another plate. So kabla huyo anti yangu ati chapati ive, sijui anazipikanga aje. Kana kuanga ka round poa sana. Kazuri ka round kametandazwa. Alafu anapika. Wacha uinue tu hivi, nakwambia unaweza ona watu wote utadhani umeshikilia vioo. And you know my aunt apendi mtu akule chapati za mtu mwingine. Yeye ndiye ule anti wa chapo, anazipikanga safi sana. Then kuna kitu hatujaimwambia. I hope aangalie hii show ndiye ajue na msengenya. Yaani anti akipika chapo hata zikuwe poa aje, tunazikulanga haraka haraka juu baadaye zikikaa 30 minutes zinakuanga ngumu. Zinabaki unasikia ni tunazitumianga saa ingine kaa the last supper. Juu saa ingine unashika hiyo chapo after 1 hour, ukienda kuikula hivi unasikia tu unaishika kwa hebu ni kunja moja unasikia kaka. Ai. Na mayai yangu imekuwa sawa. I believe I've done it. Yes. So tutaiweka hapo hivi. And now, si nilisema tunapika mayai macho. So what we do, juu hiyo macho tulimiss. This is what you're going to do. Utasema hizo sio macho. Si hizo ni macho. Alafu sasa nichukue zile ndizi zangu. Acha nikuonyeshe. This is what you do when your visitors come. You're talking about Captain Ronald Karauri today. Tajua mimi ni ule msee. Check out this one. Alafu, because he's a guy who has really traveled, I'm going to do this. Hii ikiwa hivi, because he's a guy who's really, really traveled, I have my Peruvian lime here. So hizi unatoa mbegu kidogo. Ninazifinyia ka Peruvian juice. Usieke mob. So then as I told you now, I get my Peruvian lime. Tafadhali watu wa Kinoo, nimewaletea lime. Hii si ndimu. This is not a ndimu, this is Peruvian lime. So when you squeeze it on top of the eggs, it becomes Peruvian omelette. Alafu unachekiaje? Jicho nyanya. Si tulihata macho. So tuko na jicho nyanya kama kawa, kama dawa. So I hope he's going to enjoy this one. But sasa nikimpea tu hivyo, si atadhani mi ni mbaya. Mtu anakuanga allowed kuonja, by the way. I think mtu anaweza onja food yake. You know? I can't wait for my guest wa enjoy what I'm talking about here. Yeah. Peruvian omelette. Jicho nyanya. What? No, what we do, eh? Can we go to the interview? Guys, no. No, we can't serve, guys. Watatumia maji. Let's forget about all this. Sawa, we will just have our interview, our guest, Captain Ronald Karauri. Acha nika change. Na msiwaambie. Hii hata naoga full body.